Asante sana Dr. Patrick Nungula, naona upo juu hapo na Eric amekwisha kuingia, na hii ni Swahili Villa Radio FM kutoka Washington. Tunaye Dr. Patrick Nungula kutoka all the way South Carolina na tunaye Eric kutoka Boma, Kenya. Karibu sana kwanza Dr. Patrick Nungula kuzungumza chochote kuhusu mabadiliko haya ambayo watu walidhamiria kwamba Ruto hatoweza kupata, na kwa vile Kenyatta amempigia debe sana Raila. Wewe huu mtazamo wako wa mabadiliko hivi utazamaje? Karibu sana Dr. Patrick.
Mi niseme tu ni wimbi la mabadiliko ambalo lilianzia Malawi, likasogea hapo Zambia na sasa hivi liko Kenya. Niseme mkondo huu wa ili wimbi unakaribia karibia katika bahari yetu ya Hindi kuingia hapo katika Tanzania bara na vilevile utaelekea kule katika visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo Watanzania tu kwa ujumla wajipange na watu wote katika East Africa wajipange. Ni wimbi la mabadiliko ambalo haliwezi kuepukana kutokana na kizazi kipya ambacho kimechoka kuendelea kuona hali ya viongozi wale wale kwa muda mrefu na kuongezeka kwa hali ya umaskini. Kwako Eric, kwa sababu wewe uko karibu kabisa na matukio haya ambayo yanaendelea sasa hivi.
Nawapata sasa vizuri kabisa kama mnanipata kutoka hapa Bomas, Nairobi nchini Kenya. Tumetoka kusikia moja kwa moja kile ambacho kimejiri na watu wengi hawakudhani hiki ambacho kimetokea. Wengi walikuwa wakimpa chapuo Raila Odinga ambaye alikuwa akipewa nafasi kubwa sana ama akipewa chapuo na Rais Uhuru Kenyatta, lakini cha kushangaza ni kwamba kama ambavyo tumesikia sote kwa pamoja matokeo jinsi yalivyotoka, ambapo William Ruto ambaye ni makamu wa rais amejinyakulia takriban kura 7,176,141 dhidi ya wapinzani wake mkuu aliyepata kura takriban 6,094,000 na kadhalika. Wakati akitangaza matokeo hayo katika ukumbi wa Bomas, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Wafula Chebukati yeye ameelezea Ruto amejipatia asilimia 50.49 ya kura, naye Raila akipata kura 48.85. Hiki ndicho ambacho kilikuwa yamkini hakitarajiwi sana kutokea katika taifa hili la Kenya, kwa sababu asilimia kubwa watu walikuwa wakimpa chapuo Odinga. Lakini awali tuliona na kupitia Swahili Villa Online TV na America Swahili News jinsi ambavyo kura zilikuwa zikienda. Na Dr. Patrick umezungumza vizuri kuhusiana na ukanda wetu huu wa Afrika ya Mashariki, Afrika ya Kati, namna ambavyo wale ambao walikuwa wakikaa kwa muda mrefu madarakani, basi kwa hivi sasa hii ni ishara tosha kwa ndugu zetu wa Kenya kwamba hata katika mataifa mengine ambayo yapo jirani nayo yajipange kwa vuguvugu la mabadiliko. Watu wanasema kwamba huu ni mkate wa kila mmoja, kwa maana ya kwamba si tu chama tawala ndicho ambacho kina haki ya kuongoza, basi hata wapinzani nao wakijipanga vizuri wanaweza wakapata nafasi ya kuongoza na kulipeleka taifa katika hatua iliyo nzuri zaidi. Awali tuliona baadhi ya makamishna wanne wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya IEBC wakijitoa muda mfupi tu kabla ya Wafula Chebukati ambaye ni mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutangaza matokeo haya. Na hii inaonyesha ishara kwamba vurugu ambazo zimetokea kufuatia tangazo la makamishna wanne wa uchaguzi kwamba hawawezi kushiriki katika kutangaza matokeo. Kumekuwa na matukio ya fujo katika kituo cha matokeo muda mfupi kabla ya William Ruto kutangazwa, na ilionekana kuwa msaidizi wa Raila Odinga alijaribu kumzuia mkuu wa tume ya uchaguzi kutoa hotuba, kisha polisi mmoja akamsimamisha na kumpeleka eneo lililo mbali na jukwaa, ndipo Wafula Chebukati akaja kutangaza matokeo haya. Dr. Patrick pamoja na Habu.
Eric Martin, Wewe ni mmoja kati ambao upo hapo Boma, labda kwa swali langu tu nikuulize kwamba ni namna gani ambavyo mabadiliko haya yalikuja kutokana na haya, hii kura nyingi zilipoenda kwa Mheshimiwa Ruto, labda kuna mabadiliko gani, yani change ni imetokeaje? Kwa sababu watu wengi walikuwa waliweka mtazamo wao kwa Mheshimiwa Raila kutokana na debe analopigiwa na rais wa Jamhuri ya Kenya ya hapo Kenyatta. Wewe unalielezeaje kwa ufupi sana, alafu tuje kwa Dr. Pat na kama nusu saa ili tupate kufunga. Asante.
Nimemsikiliza vizuri sana Andrew pamoja na Dr. Patrick, lakini ukitazama kile ambacho kipo katika mataifa mengi ya Afrika, na unaweza ukaona muda mfupi kabla ya William Ruto kuja hapa Bomas, binamu yake na Rais Uhuru Kenyatta alionekana katika makazi ya William Ruto, na unaweza ukawa unajiuliza ni kwa nini, na wengi wa Kenya wakiwa wanaelezea kwamba ni kutokana na kile ambacho binamu yake alikionyesha wazi kwamba kwa ndugu yake Rais Uhuru Kenyatta ya kwamba alikiuka yale makubaliano ambayo walikuwa wameyaweka wakati wanaingia madarakani kati ya Rais Uhuru Kenyatta pamoja na William Ruto. Na hapa unaweza ukawa unapata picha ama ukajiuliza maswali mengi. Je, muungano au ile handshake kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Odinga ilikuwa na mtazamo chanya ama ilikuwa na mtazamo hasi? Wengi katika fikra za kawaida unaweza ukawa unajiuliza kulikuwa kweli kuna msigano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Rais mteule William Ruto, ama kuna vitu ama kuna maswali mengine ambayo Wakenya na watu wengine wanapaswa kujifunza kutokana na kile ambacho kimetokea mpaka hivi sasa. Lakini katika swali lako la msingi ni kwamba kuna vitu vya kujifunza juu ya uchaguzi huu ambao umemalizika nchini Kenya, na kubwa zaidi ni kuangalia namna gani mataifa yetu ya Afrika yanavyoweza kubadili, tunaweza kusema kubadili muonekano wa kile ambacho kimekaa madarakani kwa muda mrefu. Na Andrew alizungumza awali juu ya viongozi wa Afrika, waangalizi ambao wamekwenda kusimamia uchaguzi, lakini vile vile unaweza ukawa unajiuliza kwa nini mataifa mengi ya Afrika ndio mataifa ambayo yanaongozwa kwa viongozi wake kukaa madarakani kwa muda mrefu ama chama kimoja kukaa madarakani kwa muda mrefu. Afrika Mashariki kuna kiongozi ambaye amekaa kwa takriban miaka 30 na tangu mwaka 86 mpaka sasa bado ni kiongozi. Katika mataifa mengine ya Afrika Magharibi viongozi wengi wamekaa madarakani kwa muda mrefu. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini na kila baada ya miaka kadhaa uchaguzi unafanyika. Bado kuna jambo la kujifunza katika kuhakikisha kwamba tunapata viongozi bora, viongozi ambao watakuwa na uchungu wa kuyaongoza mataifa yao. Andrew alizungumzia vuguvugu la vijana. Tuliona pia katika uchaguzi ambao umemalizika hapa Kenya, namna ambavyo mmoja kati ya viongozi ambayo alikuwa ni profesa, yeye akihamasisha vijana upande wa matumizi ya bangi, lakini hakupata ufuasi mkubwa kwa sababu asilimia zake zimekuwa ni chache sana. Lakini kubwa zaidi ni kuangalia ni namna gani tunaweza tukaleta mabadiliko na kuona ni kwa kiasi gani basi mataifa yetu ya Afrika yanakuwa na demokrasia iliyokuwepo imara, kila mmoja anafaidi tunu za taifa lake. Kwako Abu na Dr. Patrick.
Eric, umegusia point muhimu sana ambazo labda wapiga kura katika nchi zetu za East Africa hapo Uganda, Rwanda na Tanzania ambazo ni nchi tatu tukizungumzia ambazo bado kidogo zinasuasua kwa kutokuangalia ni si tu chama bali kwa kuangalia ni kiongozi gani ambaye anawafaa ili kuweza kubadilisha hali yao ya kiuchumi ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo basi niseme tu inawezekana vilevile hata katika nchi yetu ya Tanzania, inawezekana Rwanda, inawezekana Uganda wakabadili tu kiongozi wao ambaye atakuwa ni kiongozi wa nchi kwa amani kabisa na utulivu, busara na hekima. Kwa hiyo mimi nimalizie tu Bwana Abu na Eric na Andrew ambao mmeshiriki katika mjadala huu wa matokeo ya urais nchini Kenya, ni kwamba safari ni ndefu, lakini labda tuseme kwamba kuna siku moja na sisi tutafikia katika hatua hii ambayo wenzetu wa Kenya wameifikia. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Asante sana Abdushatri kwa kunipa nafasi hii kuongea pamoja na asante sana Eric kwa kuungana nasi moja kwa moja kutoka Afrika hapo Mashariki na Kati, kutoka huko Bomas kwa kutupatia niseme tu ufafanuzi mzuri sana ambao utaendelea labda umewafundisha au umetoa mwanga kwa Watanzania ambao wanatufuatilia na kutusikiliza. Kwa hiyo msisahau tu kusubscribe katika YouTube zetu channel zote mbili za Swahili Villa Online TV, Swahili Villa Radio FM, American Swahili News, ili muweze tu kupata taarifa ambazo zinatoka moja kwa moja katika maeneo ambayo tumewatayarishieni. Kwako Shatri na kwako Eric.
Naam, asante. Labda turejeshe kijiti hiki kwake Abu Shatri kutoka hapo Washington DC kwa ajili ya kutamatisha matangazo haya. Mimi kwa sasa hapa Bomas sina la ziada.
Asante sana Eric, ningependa usubiri kidogo tu kwa dakika kama mbili, kama wale ambao wote, mtu yoyote ambaye tutakuwa tujatenda haki kweli, kwa mtu ambaye yuko anafuatilia uchaguzi wa Kenya anataka kuongea brief tu kidogo, kwa hiyo tunawakaribisha sana. Labda kakaangu Andrew, neno lako la mwisho kwenye uchaguzi huu wa Kenya, unataka kuambia nini Watanzania pamoja na Wakenya kwa ujumla? Asante sana, karibu sana brother Andrew.
Nashukuru sana Brother Abu kwa kunialika tena. Labda niseme kwamba zama zinabadilika na nyakati zinabadilika. Ninawasihi sana viongozi wastaafu wakiongozwa na Jakaya Mrisho Kikwete waweze kuamini wanavyoenda kusali misikitini na makanisani kwamba sasa ni muda mwafaka wa kwenda kufanya mabadiliko na toba yao iwe ya kuwapa haki wa Tanzania kufanya siasa za wanachokitaka wao, wasilazimishwe kwa sababu ya maslahi ya familia zao. Naomba sana na wasihi kwamba amani na utulivu wa nchi hii vinaweza sana vikatokana mikononi mwao au vurugu zinazotokana mikononi mwao. Kwa hiyo nawasihi sana viongozi wastaafu, wana nafasi kubwa kama Kikwete alivyofanya siku za nyuma, alionyesha nia nzuri ya kutaka mabadiliko ya kisiasa, lakini inaonekana chama chake kilimzidi nguvu na ikabidi asarende. Bado nafasi anayo, tunamwomba sana afanye hivyo, na Watanzania tutakuwa tayari kufanya mabadiliko bila kumwaga damu kwa kufanya amani. Asante sana, nashukuru.
Ladies and gentlemen, waheshimiwa, let me say I owe you. You are great people. The sacrifices you made, withstanding the many incidences of blackmail and threats, I want to tell you, you have earned your place in the history of Kenya, because today we're going to form a government together to serve the people of Kenya. So with those many remarks, let me say to all the people of Kenya, I give you my word that I will work hard to make sure that this nation moves to the next level, is united and is prosperous. Asanteni sana.